Lakini wazazi wenzangu, twendeni kwenye swala zima la maadili. Swala la maadili ni ya kila mtu. Jumuiya ya wazazi inasimamia maadili ya kitaifa. Leo hii kumetoka mambo mbalimbali. Watu wamekuwa na imani za kishirikina ambazo hazina tija katika taifa letu, lakini vile vile hazina tija katika tamaduni zetu. Watu wanategemea kwamba urahisi wa maisha ndio kila kitu. Kama tunavyosema aljitihada wajada, lazima ufanye kazi ili uweze kufanikisha maisha. Lakini yote haya sisi tusiiachie serikali, tusimwachie rais, tusimwachie diwani, tusiwaachie wenye viti wa serikali ya mtaa. Sisi kama wazazi tuna sababu kubwa ya kusimamia malezi yetu, ya kuongea na vijana wetu na kuongea na wazazi wenzetu mambo mazima ya maadili. Leo hii kuna wimbi la ajabu ajabu linatokea, kila mzazi ana hofu, lakini tunaamini kupitia mikutano hii sisi kama jumuiya ya wazazi tutafikisha message. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubariki kutokana na lile jambo unalolifanya linalotoka kwa jasho lako. Fanya kazi utapata. Lakini vile vile tusifanye sisi wazazi, zamani miaka ya nyuma tulivyokuwa tunaenda, mzazi mwenzako ukimwona mtoto wa mwenzako anakosea unamuita unamkanya. Lakini sasa hivi kila mzazi amechukua mtoto wake kufanya ni wa kwake. Lakini tunakumbushana kwamba kila mtu ataulizwa amechunga kitu gani. Ukiona jambo linatokea, basi jitahidi kulizuia na jitahidi sana kulifanyia jambo lolote ili lile jambo lisiwe kubwa. Hakika mambo yanaendelea katika familia zetu, katika mitaa yetu, inasikitisha. Tumuogopeni, tuwe na hofu na Mungu, kwa sababu kila mtu hapa itafikia muda ataondoka duniani na kile alichokitafuta atakuwa hajakifanyia kazi yoyote. Tumekuja kwa kukunja mikono, tutaondoka kwa kukunjua mikono. Tumekuja bila vitu na tutaondoka bila vitu. Vitu vyote tutaviacha hapa. Uongozi, starehe, mali, gharama, kila kitu tutakiacha. Jamani, twendeni kwenye tamaduni zetu za Waafrika, tuachane na mambo haya. Viungo vya binadamu haviwezi kukufanya wewe ukawa tajiri. Mwenyezi Mungu ndo amekupangia lipi litakukuta na lipi utalipata. Mambo haya tuachane nayo. Sisi kama jumuiya ya wazazi tunapinga vitendo vyote vya kiovu vinavyofanywa na watu ambao tuko nao lakini hawajulikani. Sisi tunafikisha kauli yetu mbiu kwamba sisi kila binadamu ana haki ya kuishi. Kwa haya machache, mimi nimefurahi sana leo kuja Sharif Shamba na nimeikuta Sharif Shamba yote imependeza. Hongereni sana kwa mkutano mkuu. Mimi kwa nafasi nilokuwa nayo namkaribisha mjumbe wa Baraza Kuu Taifa aweze kuleta mambo mengine. Asanteni sana. Karibu.